Habari njema kutoka Siyuti Linki Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000.
Kwanza niwashukuru kwa hoja zenu na naomba nitoe ufafanuzi wa hizo hoja kama ifuatavyo. Huwa nina kawaida ya kuanza na hoja ya mwisho, leo nitaanza na hoja za mwanzo. Huwa kawaida yangu naanza na hoja ya mwisho na kuja juu, leo nitaanza mwanzo nitashuka chini. Kwa nitaanza na kamanda wa daa mpya. Anasema, nasemaje kwamba msajili hana mamlaka ya kufuatilia mambo yanayofanywa kwenye vyama vya siasa, na ili hali hata sisi wakati tunafanya mikutano yetu hata akidi zinatakiwa zipelekwe na msajili anakuwepo. Labda tuelewane vizuri. Sijasema msajili hana mamlaka ya kufuatilia nini kinafanywa kwenye vyama vya siasa. Sijasema hivyo. Nimesema msajili hana mamlaka ya kuingilia michakato ya ndani ya vyama vya siasa. Sio? Mchakato wenyewe ni upi? Kuna watu wamepewa adhabu na kamati kuu, wamefukuzwa wanachama, wamekata rufaa kwa mujibu wa katiba ya chama kwenye baraza kuu la chama. Baraza kuu halijafanya uamuzi. Msajili hana mamlaka ya kujigeuza kuwa yeye chombo cha rufaa ndani ya chama. Hayo mamlaka hana. Sio kama mnanielewa? Hayo mamlaka msajili hana. Hapewi na sheria yoyote ile. Goodies anaweza akaja kwenye mikutano yetu, akaja kuona vikao vinavyofanyika, akaona chaguzi zinazofanyika, anaweza kuomba kupewa taarifa au akidi au muhtasari wa kikao kilichofanyika kwamba akidi ilikuweje. Anayo hayo mamlaka ya kuomba hivyo vitu, lakini hana mamlaka ya kuingilia mchakato ambao unafanyika kwenye vyombo vya chama. Kamati kuu imefanya uamuzi, baraza kuu linasubiri kufanya uamuzi, msajili akaingia pale katikati, hayo mamlaka hana. Hicho ndicho ambacho nimesema na naomba kieleweke vizuri kwamba sasa kwa namna hiyo sitaingia kwenye mgogoro na msajili. Msajili anajiingiza kwenye mgogoro. Sisi hatutamani kuingia kwenye mgogoro na mtu yoyote yule, acha tu msajili. Hatutamani kuingia kwenye mgogoro na mtu yoyote yule. Lakini msajili anajialika kwenye mgogoro. Anajialikaje? Kwa sababu yeye sio chombo cha mamlaka ya CHADEMA. Yeye sio kamati yoyote ya CHADEMA. Sheria hazimpi yeye kuwa chombo cha rufaa au mahakama ya vyama vya siasa. Sheria haimpi hayo mamlaka. Anapoingilia mchakato wa chama ambao haujafika mwisho, huo mgogoro anautafuta yeye. Sisi hatutafuti mgogoro na yeye, wala sisi hatuko namna hiyo. Ingekuwa sisi, unasema sasa kwa nini tusingepeleka tu hayo maelezo? Sasa kaka, ni hivi, unajua yani wewe kwa mfano daa mpya mkisema CHADEMA tulete maelezo, hatutaleta kwenu kwa sababu nyie sio chombo chenye mamlaka ya kudai taarifa kutoka CHADEMA. Msajili sio chombo chenye mamlaka ya kuingilia maamuzi ya vikao vya CHADEMA, sio chombo cha namna hiyo. Kwa hiyo tunapelekaje? Lakini hata kama tungeamua kupeleka, kwa mfano sasa wewe hujaletewa barua, hujaletewa nini? Barua ya hao wanaitwa walalamikaji kama walimlalamikia. Ameandika maneno yake kwamba kuna watu wamenilalamikia. Halafu na wewe unaandika maelezo. Sasa maelezo yake yanazingatia nini? Yaani unajibu kitu gani? Kwa sababu maelezo yatakuwa yanajibu hoja. Sasa hizo hoja ni za nani? Tumemwambia msajili kwenye barua yetu, kama malalamiko ni ya kwako wewe msajili, tuambie hivyo kwamba mimi ndo mwenye malalamiko, tutakujibu kwa malalamiko yako haya, sio? Lakini kama ni ya watu unaosema wamekulalamikia wewe, lete barua zao ili tuone malalamiko yao, ili tuwajibu hao ambao wamefanya nini? Wamelalamika. Hajaleta barua, sasa unajibu nani? Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu sana kisheria mkielewe ni kwamba ukiwa una kesi mahakama ya Kisutu, huwezi kwenda Njombe ukafungua kesi hiyo hiyo uliyofungua Kisutu ukafungua kwenye mahakama Njombe. Huwezi ukafanya hivyo.
Hasa hao wanasema wamemlalamikia, wanajua wana rufaa kwenye baraza kuu, wanapelekaje rufaa nyingine kwa msajili? Huwezi kuwa na kesi moja kwenye mahakama mbili tofauti, na sheria inajulikana, na kama ni mwanasheria anajua. Sasa unafanyaje vitu namna hiyo? Aitakiwa kuwaambia either wa withdraw rufaa kwenye baraza kuu ndio wampelekee yeye, tujue kwamba wamekataa kufuata mfumo wa chama, au wanamaliza kwanza remedy ya ndani ya chama ambayo ipo. Kuna mmoja anasema kwamba sasa baraza kuu ni lini? Baraza kuu ni lini sasa? Sikiliza, baraza kuu ni chombo kikubwa cha chama, kinakutana mara moja kwa mwaka. Hakiwezi kuitwa kwa sababu kuna mwanachama amekata rufaa, kwa sababu hujui ni wanachama wangapi watakata rufaa mwaka huu, sio? Sasa kama wanachama 10 watakata rufaa, utakuwa unaita baraza kuu kila wakati. Kwa baraza kuu linaitwa mara moja, ajenda zote zinakusanywa, kama kuna rufaa zinazohusu baraza kuu zinakusanywa, kama kuna ajenda zingine zinakusanywa. Likija baraza kuu linafanya maamuzi ya mambo yote mara moja. Leo huu ni mwezi wa 7. Sasa nani anasema mwezi huu, mwaka huu umebaki kidogo? Umebaki kidogo kuliko nini? Umebaki kidogo kuliko nini? Na kama msajili anadhani kwamba hili swala anatakiwa kuliingilia, hivi hawa watu wamefukuzwa toka tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka jana, sio? Kwa nini hakuingilia wakati huo wote? Kwa nini leo? Kwa nini leo? Yeye kama alitaka kuuliza, angeandika barua kwamba mimi msajili na wauliza hivi baraza kuu la kujadili haya mambo linaitwa lini? Tungemjibu. Lakini akisema kuna watu wameacha ruti ya baraza kuu ambako kuna rufaa zao, halafu wamekwenda kwenye ruti ya kwake, halafu hizo barua hajatupatia, hiyo inaonekana ni uongo. Na hebu angalieni kwanza sisi kwa nini tunanusa we are smelling rat kwenye hili swala. Ni hivi, hawa watu waliapishwa kuwa wabunge kwa jina la CHADEMA. Tukadai kama chama tuletewe barua ya katibu mkuu iliyopeleka hayo majina kwa mujibu wa sheria. Maana sheria inataka ya uchaguzi, katibu mkuu wa chama ndo apeleke majina. Tukasema tuletewe na tume barua hiyo ya katibu mkuu, haijawahi kuletwa. Hicho cha kwanza. Cha pili, kuna fomu ambazo kwa katibu mkuu ajaze za hao watu za kisheria na wakape mahakamani, hazijawahi kuletwa. Leo anasema kuna barua ameandikiwa, wanalalamika, barua haleti. Kuna nini? Kuna nini? Tunataka mkiongea naye mwambieni watupatie hizo barua kwanza. Watupatie hizo barua kwanza. Goodies wanataka maelezo kutoka kwetu, lakini na sisi tunataka hizo barua ili maelezo yetu yaweze kujibu hoja zilizomo humo ndani. Sasa leo tunaandika maelezo, tunajibu hoja ya nani? Akitaka kama yeye ndio mlalamikaji atuambie yeye ndio mlalamikaji, tutajibu hoja zake. Kama ni hao anayesema ni walalamikaji hajaleta barua zao, hatuwezi kutoa maelezo kwa sababu hatujibu hoja za kwao, maana hazipo, hazijaletwa hapa. Nani wa Gilly Bonny nani anasema kwamba amewataja kwenye barua hiyo hapo, amewataja walio anaodai kwamba wamemlalamikia, amewataja kwa majina mmoja mmoja mpaka 19 amewataja. Lakini cha msingi ambacho unasema sisi sio majina kutaja. Yaani ukijua jina la mlalamikaji kwamba ni fulani, hupati maelezo kwa sababu hujajua hoja yake ni nini. Hoja yake ingekuwa kwenye barua aliyemwandikia msajili. Barua hatujaipewa. Sasa tunatoaje maelezo kwenye barua ambayo hatujapewa maelezo, malalamiko ambayo hatujapata? Okay.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Atupigie nambari ya simu ya 0654773967 au 0687304005. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.